Kaka yako rafiki zake alikuwa ni marafiki zake alikuwa ni kina nani labda ambao kuja nyumbani pale kuwatembelea?
Mimi kakangu mara nyingi alikuwa yuko busy na kazi zake. Mara nyingi ni kazini kwake na nyumbani.
Kamisi pilau mimi.
Acha mimi nikuache.
Sije na mimi nikakosa kibarua. Boss.
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Shikamoo.
Marahaba, kwani salamu hiyo ni chakula? Mbona mnasalimia kwa pamoja au mmetumwa nini?
Hapana, samahani, eti tumemkuta Helen. Eti tumemkuta Helen.
Ellen. Nyie ni nani yake na Ellen?
Siwaga tunakujaga hapa anatupa chakula.
Ah, anafanya kazi kwenye mashine za mahindi.
Hapana, tusaidie tu.
Ila mimi ndo nikusaidie.
Ndio.
Ellen hajawahi kukaa kwenye hii nyumba. Sijui mnanielewa vizuri. Eh? Yaani mmekosa hata nguo za kuvaa, wote mmevaa nguo zimelala. Huu mfumo gani huu? Wewe si ni Arsenal hii. Hata hao Arsenal wakija wakaona kwamba ndo nguo yao imekaa mfumo huu. I say Tanzania tunaweza tukaingia hati hati. Sasa nyie Helen humu alikuwa anawapa chakula kila siku, si ndio?
Ndio, alikuwa anatupa chakula kila siku.
Ndio maana nikawa nashangaa kwa nini mimi sili kwa hakika. Kumbe kulikuwa kuna watu wanakuja. Cheki huyu kanenepea kwa msosi wa Helen huyu. Kwa kumwangalia vizuri. Na wewe kila siku ulikuwa unakula ila upate nyama, kwa nini?
Tusaidie tu chakula kwa leo.
Sasa mimi naweza nikakusaidia mimi na shamba la mipunga. Haya, nyosheni miguu.
Tusaidie.
Sasa nawasaidia na nini? We, haya, ongoza msafara. Ongoza msafara haraka haraka. Nikakosa toka. Yaani nyie wakuja kila siku mnakuwa mnakuja mnachukua chakula. Hata tajiri mwenyewe akija akaona vitu vya namna hii, si vitalaguzi hao. Hawana hata sehemu za kujishikiza. Alafu Eleni kila siku alikuwa anafanya kazi ya kuchukua na wapa chakula. Ningemkuta. Nyie. Yaani ili geti mkiliona tena. Msirudi tena.
Dada una kamdomo kekundu na hiyo miwani sasa. Tafikiri ndugu yangu naenda airport.
Hivi wewe
Hivi wewe haipiti siku hujaongea, yaani hujajisikia hujawa mtu eti?
Sasa naachaje kuongea kwa mfano? Ha? Hivi mnaonaje mimi ningekuwa na lisi hiyo ofisi? Kwanza mngekuwa mnakunywa chai maziwa na chapati tatu.
Hivi wewe Kakofia, wewe nani zako ni za kutuvuruga tu tukiwa humu kazini eti.
Siwezi nikawavuruga kwa sababu mimi nimesoma sana, degree imo kichwani.
Umesoma wapi wewe?
Eh?
Acha mikwara.
Naweza nikakuuliza hata yaani swali dogo tu la Kiingereza ukashindwa kunijibu. What is a banana?
Sawa, tumekubaliana na yote, wewe umesoma.
Nimesoma mimi, usinione unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani hizi shati huwa navaa tu kwa bahati bahati sana, usinione hivi.
Kwenye ukoo wetu ndo tumezaliwa hivi, hakuna mtu anaovaa shati ndogo sana.
Hivi mbona?
Kwani kuna shida gani bro?
Wewe kila siku kujisifia, alafu una lolote.
Lazima nijisifie. Alafu mnasikia, mimi naweza nikamshauri bosi kwa lolote lile, yani nyomu.
Unajua hii mambo nini? Hii picha hapa yani sielewi kabisa.
Na mimi ndo nilikwambia huyu mama huyu alikuwa ni Msukuma.
Kakenua sana.
Kakenua meno, kwa hiyo meno nafaa tu edit hayo meno hayo. Umeona?
Sema kama sasa kama alivyo labda tumwambie afumbe mdomo.
Unajua hii wiki naenda Marekani kupiga chafya na kurudi. Welcome.
Habari yenu za kazi.
Salama. Karibuni.
Asante.
Habari zenu?
Salama sana. Karibuni, hapa ni studio, sehemu ya kupigia picha. Tunapiga picha na pia tunachapisha kadi za harusi na pia ni studio ya mziki. Karibuni sana, tujajua nyinyi mnataka huduma gani kutoka kwetu, tuwasaidie. Karibuni sana. Karibuni jamani, tuwasikilize.
Sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Samahani kwa yale tutakayowauliza. Kuu.
Samani hapo kidogo anko.
Vijana, nafikiri umesikia.
Sijasikia vizuri amesema.
Karibu sana.
Na masiara na sisi vijana.
Hapana askari nini. Unajua walisharuhusu tu tunataniana.
Afande.
Mjisikie.
Karibu sana.
Karibuni sana.
Karibuni. Bella, ule muda ulivyokuwa umeenda chooni maji yamo au yalikuwa yamo? Maana nasikia tumbo linaniuma kuanzia jana, tumbo linaniuma na alisa nasikia gurr. Ngoja kwanza niende chooni sasa. Nakuja sasa hivi. Mjisikie mko studio. Nakuja sasa hivi.
Karibu afande, karibu.
Bosi wenu ameuawa katika mazingira ya kutatanisha sana. Na vile vile CCTV kamera zilikuwa zimezimwa wakati wa mauti wake unamkuta. Hii imekaaje nyinyi mnajua? Au mnatambua mtu yeyote alihusika na hili jambo?
Kiukweli afande, kati yetu sisi wawili hamna mtu anafahamu chanzo au kifo cha bosi chanzo kilikuwa ni nini.
Na kitu kingine, katika mauti wake ulivyomkuta hapa karibuni, je, kuna mtu alikuja kumtembelea hapa ofisini?
Alikuja boss mmoja ni rafiki yake.
Nani huyo?
Anaitwa Hans.
Hans.
Rafiki yake sana wa karibu.
Rafiki yake kiaje? Wa miaka, biashara, wanafanya naye pamoja au wanashirikiana katika vitu gani?
Mimi tangu nifike hapa ofisini, mimi niliona tu ni ule urafiki nakuja kumtembelea ofisini. Kwa hiyo ni rafiki yake, nahisi ni rafiki yake kibiashara na kawaida tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtambui chochote?
Kiukweli tunaweza tukakudanganya. Yaani kiufupi sisi hapa tulipo hatutambui chochote.
Na mna miaka mingapi hapa ofisini?
Tuna takriban miaka 3 hapa ofisini sasa.
Bosi wenu alishakuwa na ugomvi na mtu yoyote?
Hapana.
Hapana.
Okay.
Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kufurahi na kila mtu. Yaani alafu alikuwa mambo yake hapendi sana watu yani wayaingilie.
In short ni mtu mkimya mkimya. Kwa hiyo kazini ni kazini, hana mambo mengi.
Hajawahi kuwa na mahusiano yoyote,
Yaani hapo mimi sijaelewa umezungumzia mahusiano gani?
labda ya kimapenzi?
Hapana.
Hapana.
Okay. Tunashukuru sana. Lakini kitu kingine, tukiwahitaji muda wote, wakati wote, tunaomba msisite kufika.
Ndio.
Sawa, endelea na majukumu.
Haya, asante.
Asante.
Kazi njema.
Ndiyo pia.
Basi yani wamenishtua yani.
Yaani wewe acha tu. Yaani wanatuhoji utafikiri ndo sisi wauaji.
Kwanza wameturudishia vitu ambavyo vimeshaanzana.
Ila mimi
Vipi wameondoka?
Wakina nani?
Kwani walikuwepo kina nani hapa?
Sasa umewakuta hao?
Eh?
Umewakuta hapa?
Sawa, sijawakuta ndio. Wanaweza kuwa wanarudi. Wamesema wameondoka au wanarudi.
Wewe unazungumzia nini?
Maskari wameondoka?
Wamefanya nini? Hawajaondoka.
Shana possible.
Wewe unawaona?
Hapana, sioni. Sawa, ndio wanaweza kuwa.
Kakofia.
Naam.
Haiwezekani we unaondoka. Wa kutuoji wako hapa. Alafu unaondoka. Alafu alivyoondoka ndo unarudi sisi kutuoji.
We tena sijaondoka kwa kuwaogopa, unasikia? Sijaondoka kwa kuogopa, nilikuwa nimeenda toilet kwenda kujipanga, ningerudi hapa sidhani kama ningewakuta. Ndio maana sijawakuta. Umeona? Wamejua kabisa huyu jamaa ameenda toilet, yani akirudi ni msala. Ndio maana wameondoka mapema.
Aya. Wangerudi ungewafanya nini?
Ah.
We, show yangu mwenyewe unaifahamu. Ile beberu siku nimepiga kichwa umeionaje? Eh? Yule mbuzi yule.
Sikia Kakofia.
Kweli.
Eh?
Okay, wameondoka.
Eh.
Eh.
Kwani wewe unijui mimi?
Nakujua si Kakofia wewe.
Siku ile kipindi tunagoma yule jamaa, sikumng'ata. Sasa wewe sembusa kuang'ata anashindwa. Tena mimi huwa napiga kama unijui vizuri, siku moja uje unikorofishe tu.
Mhm.
Uje unikorofishe kichwa cha ulimi.
Au sio?
Au sio nini sasa? Hapa kuna au sio?
Kwani wewe umjui ndugu yangu?
Naogopeka mimi.
Sawa.
Eh.
Ehe.
Shida nini sasa?
Wameshaondoka, si umeuliza maskari hapa.
Eh, wameondoka kwa sababu wananiogopa muonekano wangu tu kwanza.
Wamekuona?
Eh?
Wamekuona ukaenda kujificha.
Sikia nikwambie.
Sasa kwa nini usingekuja kama wanakuogopa?
We, sijajificha, hakuna kitu kama hicho.
Ah? Sikia nikwambie. Kakofia baada ya kuwaona akabanwa haja ndogo akaenda wapi?
Alafu sasa bahati mbaya zaidi.
Sio kama nimewaogopa.
Unasikia?
Eh?
Bahati mbaya zaidi.
Eh?
Unajua alichosema?
Sasa sikujua kwa sababu nilikuwa toilet, nilikuwa nimeenda kujipanga.
Wamesema kwamba wanaenda wanakurudia wewe.
Hey! Bela kweli?
Kweli? Sasa mimi nikudanganye nini?
Na ona nani?
Wewe umesema unawaweza.
Ona mimi nilikuwa nakutania tu ona. Kwa hiyo kweli wananirudia mimi. Jamani, nimewakosea nini mimi wananirudia? Mungu, nimetenda nini? Yaani si nimewakaribisha vizuri tu. Eti mabosi nimewajibu vizuri.
Kwa kimbia.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwaambie, niwaambie.
Hivi unawaza nini? Nakuuliza unawaza nini?
Lakini mume wangu samahani, ni bahati mbaya tu imetokea.
Samani makusudi.
Sio makusudi kweli, ni
Eh? Kweli nishakwambia. Eh? Unajua bei yake? Aliyokuwa nakupunza wewe ni yule mfanyikazi, na nataka usimame kiwewe kama wewe. Upumbavu gani unakuja unanipa maji afu unadondosha vikombe ovyo ovyo tu? Kwani ujisimamii?
lakini mume wangu,
Acha ujinga. Eh? Mwanamke umejielelea kipumbavu pumbavu hivyo, nakwambia kuwa uende hivyo uende unapotaka, unaenda unapotaka wewe.
lakini mume wangu shida ni kikombe.
Uko watu unafanya kila siku tunaongea.
Nilikupa moyo ila unanivuruga, we ni nani haswa? Baby yo, ah, nilijenga amani kwako ila baby yo, ah, kwa nini moyo wako?
Oh, Mr. Pastor.
Ah, Mr. Hans. Karibu sana bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Ah, za siku.
Nzuri sana.
Ah. Se uonekane bwana.
Majukumu kaka.
Ah, kiukweli Mr. Hans bwana, siku nyingi sana hatujaonana kiukweli.
Sema tu kwa kitu kimoja. Mimi nikihitaji muda wote najua pa kukupata ni wapi. Kwa hiyo sina hofu kabisa ya kukutana na wewe.
Kweli karibu sana bwana. Karibu sana.
Naona uko kwenye majukumu yako.
Kama kawaida yetu bwana.
Au sio?
Sijua.
Ni kweli, unajua ukiwa umekamilika kuwa mwanaume lazima utimize majukumu yako sehemu ya familia.
Ni kweli bwana.
Au sio?
Yeah.
Jambo moja nimeleta hapa kwako.
Yeah.
Kwa hiyo umeona nije tuzungumze ofisini kwako kwa sababu ni jambo la ofisini kwako hapa. Na sikutaka nipite sehemu zingine kama tunavyoitanaga kwenye sehemu za starehe. Umeona? Mr. Pastor, wewe ni dokta mkubwa sana na unaaminika. Unaaminika vizuri sana lakini natambua tayari umeshatambua ukweli.
Sijakuelewa.
Unamaanisha nini?
Kama awali nilivyo kueleza kuwa wewe ni dokta mkubwa sana na unaaminika sana. Kwa hiyo kila kitu unakitambua kuhusu mimi kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo usitake nifafanue kwa zaidi ya hapo nilivyofafanua. Na usitaki kila mmoja atambue ni nini nazungumzia.
Mr. Hansi, mimi mpaka sasa hivi sijakuelewa una dhumuni gani na unalenga nini na una jambo gani. Aidha ungeni weka wazi nikajua una shida gani.
Basi sawa. Najua umeshaona fingerprint zangu.
Yaani sijakuelewa vizuri, hebu niweke basi wazi nielewe.
Pastori, dokta unaaminika. Uko unapindisha maneno. Nyoka kama mimi nilivyonyoka bana. Kila kitu nakifahamu kuhusu mimi kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba tusaidizane.
Sijakuelewa ni pointi yako inalenga kwenye nini?
Muda si mrefu nitaingiza kwenye akaunti yako milioni 10.
Ya nini hasa?
Semaje?
Ya nini?
Nataka issue ya Kelly iishe taratibu kama uifahamu.
What?
Fanya hivyo. Ni mangapi tunasaidizana mimi na wewe? Na unanijua mimi sina gambambamba kwenye pesa. Basi nitakuongeza milioni 5. Unasemaje?
Ansi, unajua kwamba tumefanya mambo mengi sana, ila issue inayonihusisha unajua ni issue ambayo ni hatari sana, itaniathiri mimi mpaka familia yangu na kitaaluma. Hivyo basi, kwa sababu ni jamaa yangu, tumefanya vitu vingi sana Ansi, ila kwa hii hapana, hiyo fedha ni ndogo, kwa sababu nina riziki maisha yangu, nina riziki familia yangu, nina riziki taaluma yangu. Labda fanya milioni 50 nifanye kazi. Na pia elewa kwamba siwezi kuficha ushahidi wote, nitaficha fingerprint ulizoomba, ila elewa kwamba ushahidi mwingine itabidi niutoe ili pia kuokoa panda kazi yangu na pia kukutoa wewe katika kesi kama hii hapa.
Umemaliza. Chukua na kuongeza milioni 10 inakuwa 25. Tofauti na hivyo, nitaumbua maovu yako yote ambayo ulikuwa ukiyafanya kinyume na utaratibu wa hospitali yako.
Ansi,
Kumbuka ulikuwa unaweza kuuza hata watoto waliozaliwa hapa. Make sure hujaenda tofauti na mimi.
umekuja kunitisha. Unataka tufanye kazi, unataka tufanye kazi.
Niko kwenye kazi lakini nataka upate faida ndani ya kazi.
Basi weka milioni 40 nikusaidie issue yako. Bila hivyo siwezi kufanya.
Wewe chukuliaje?
Ansi, tumefanya kazi ngapi Ansi? Nimeriziki kazi ngapi kwako wewe? Wewe mimi kwa nini usinisaidie hapa?
Ila kumbuka na mimi nimekusaidia kazi ngapi kwako. Kumbuka watoto uliokuwa ukiuza hapa kwenye hospitali yako.
Okay, basi tufikie basi hitimisho. Hebu ongeza fedha kidogo.
Basi nikupe 30.
Toa down.
Ndio hivyo. Nipo.
Ulipo nipo.
Hamna noma.
Okay.
Hamna kabaya. Kumbuka usiende tofauti na mimi, unanifahamu vizuri.
Sijawahi kuangusha na usiniangushe kwa hili.
Sina shida.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo.
Nimewaita hapa ili tuzungumze. Ansi usipaniki.
Hapana mchungaji, hii inakera. Hivi umejionea kwa macho yako kuwa huyu mwanamke amebadilika. Lucy, umebadilika mke wangu.
Sawa sawa, lakini sawa. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo.
Asante pia,
Niwaambie,
Hakuna siku kulikuwa na wewe alafu usienjoy.
niwaambie,
Kweli.
Yeah.
Unajua nini mpenzi wangu?
No.
Yaani natamani kama kungekuwa kuna uwezekano hata mimi ningekuwa naishi na wewe hapa nakupikia. Tunakaa wote muda wote. Yaani wewe ndo amani ya moyo wangu. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu.
Naelewa, and that's why kila wakati nakuwa na wewe.
Maumivu yaliyonikuta na kuamini ni mume bora, niliamini nina mke bora, sitasahau. Mapenzi amenipiga na kitu kizito.
Eh? Unajua bei yake? Aliyokuwa nakupunza wewe ni yule mfanyikazi, na nataka usimame wewe kama wewe. Upumbavu gani unakuja unanipa maji afu unadondosha vikombe ovyo ovyo? Kwani ujisimamie? Acha ujinga. Kiongo. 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 Uko sawa lakini?
Niko sawa mume wangu, kwani nini kimetokea? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Nilikupa moyo ila unanivuruga, we nani haswa baby yo, ah, nilijenga amani kwako ila baby yo, ah, kwa nini moyo wako umeugawa pengine baby yo, ah.
Mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwambie, niwambie,
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia.
maumivu yaliyonikuta na kuamini ni mume bora, niliamini nina mke bora, sitasahau. Mapenzi amenipiga na kitu kizito. Kwenye maisha ya ndoa kuna maigizo. Niwambie, niwambie,
Lakini sawa sawa sawa, lakini sawa sawa sawa, nitavumilia, lakini sawa sawa sawa, lakini sawa